Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel, they call me Talent E, all the way from Tanzania, Dar es Salaam. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuelekezana namna gani ambavyo tunaweza tukatumia multiband compressor. Yes. Unajua bwana, ziko njia nyingi sana za kufanya mixing, lakini unapaswa uzifahamu zote ili kusudi pale unapokutana na kitu ambacho maybe ulikuwa unahitaji kukitumia na ukijui, basi unakuwa tayari umeshakijua na unakwenda moja kwa moja kwenye point. So multiband compressor ni nini na compressor nini? Ina tofauti kidogo, lakini next time nitakuja kuelezea namna gani ambavyo hivi vitu vina utofauti ili kusudi tusichoshane sana. So multiband ni kitu kama EQ compressor, yani ni compressor ambayo inakwenda ku EQ specific mahali fulani. Yani hivi tunaposema multiband compressor, maana yake tunakuwa tunamaanisha hivi, ukifanya hivi papo hiyo ukishusha peke yake mpaka chini, unakuwa ume EQ peke yake tu. Lakini ukimultiband na maana hii inakuwa inacheza cheza hivi, yani zile frequency ambazo zinakuwa unneeded zinakuwa zinafanyaje, zinakuwa zinakatwa katika mfumo wa kudensi densi. Sasa tunafanyaje? Twende kwa moja kwenye pointi mimi na wewe. So let's say tusikize hizi ndio drum zetu. Okay, tufungulie bass. Tu multi sasa bass na kick waga zina mtindo wa kuingiliana frequency, okay? Sasa tutakachokifanya hapa, tutajaribu kuzigawanisha hizo frequency ili kusudi zisiweze kupeana shida, ili kila kitu kiweze kuhit katika ile point yake ambayo inatakiwa, sawa? Mara nyingi kiki inapaswa unapokuwa una EQ ya kiki inapaswa hii pande, lakini pia bass huwaga inashuka kidogo ili kusudi zisiweze kugongana ile frequency. Kwa hiyo hii kiki yetu tutaipandisha kidogo. Okay, sasa bass yetu ipo wapi? Sasa hii bass tutai multiband. Ndio hapo sasa uniangalie namna gani ambavyo tuna multiband bass. Tutumia hii Pro Q 3, okay. So hii unaweza ukai-EQ kama hivi, haina shida, hapo unakuwa ume EQ. Sasa kitendo cha multiband ni kwamba hii tunaikuwa tuna EQ lakini inakuwa inafanya fanya hivi, yani kila zile frequency zinapokuwa zinafika inakuwa inacheza. Sasa inachezaje? Hii utaishusha, then uta right click hapa pap, utabonyeza hapa make it dynamic. Sasa angalia hapo kinachoenda kutokea. Umeona? Umeona hii inakuwa inacheza kila zile frequency zinapokuwa zinataka kuingiliana inakuwa inakata. Yes, umeona kwamba kick inakuwa ina space and then bass inakuwa ina space bila kuingiliana. Lakini pia unaweza ukachezesha mwenyewe unavyotaka, ikaweza kahiti ya chini zaidi au juu zaidi kama hivi, you see. Unaona? Yes. So kila kitu kinakuwa kinapata more space. Yeah. Okay, so hizo ni mbinu ambazo tunazitumia sana katika masuala mazima ya mixing. Lazima uwe makini sana. Lakini pia ipo njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia. Zipo njia nyingine ambazo unaweza ukaitumia, lakini hii pia ni nyepesi zaidi. Njia ya kwanza ni kuweza kusaidi cheni, kuhakikisha kwamba pale inapokuwa kiki inagonga basi bass inakuwa ingii. Hapa nimesaidi cheni kiki, lakini pia unaweza ukatumia njia ya kui multiband compressor kuhakikisha kwamba zile frequencies zinakuwa zinashushwa chini kila inapokuwa bass na kiki zinapokuwa zinataka kugongana katika nini, katika frequency zinakuwa zinaenda zinapishana, inalazimisha ipishane kinguvu. See?
So zile sehemu ambazo zinakuwa zina frequency za kiki unakuwa unashusha kwenye upande wa bass, na kwenye upande wa kule wa bass kwenye kiki unakuwa unazifanyaje, unakuwa unazishusha. End of the day unakuwa unapata kitu kizuri. Kwa hiyo hii ni njia nyepesi sana ambayo unaweza kutumia katika ku-EQ kick na bass. Lakini pia multiband compressor unaweza ukaitumia katika vocal vile vile, lakini pia next time katika video ambayo inafuata nitaelekeza namna gani ambavyo unaweza kutumia multiband katika vocal. So very soon, usiende mbali kwa sababu video itakuwa soon sasa hivi, lakini hapa nataka nikuelekeze namna gani ambavyo unaweza ukafanya. Lakini kitu kingine ambacho unaweza uka multiband compressor ni ziko za humu humu ndani kwenye fuel. Kwa mfano labda hii shakers, labda unataka isigonge pale kiki ambako inataka igonge, labda kwa mfano jaribu kuangalia shakers zingine hapa. Angalia dakika 0 shakers. Okay. Inaona haipo katika ule mfumo ambao sisi tunakuwa tunautaka. Tuangalie kitu kingine hapa chapchap ambacho tunaweza tukakitumia ili kusudi tuelekezane. So tuseme labda sasa tunataka kiki inapotua labda snare inasogea kwa mbele kidogo, si ndio? Okay. Sasa tunachokifanya hapa ni nini? Tutakuja hii ndio snare yetu. Sasa tunataka kiki inapotua isitue pamoja na snare. Tutakuja hapa katika chumba ambacho kwanza hii tuweke point ili kusudi tusisahau. Tutakuja hapa katika chumba ambacho hakuna chochote, utafungua hii plugin inaitwa Fruity Peak Controller. Utaiacha kama ilivyo, utarudi hapa katika snare yako. Yes, hii hapa. Utakuja hapa hizi seti vizuri. Njoo hapa kwenye attack, right click, umeona hapa itakwambia link to controller. Bonyeza hapa, njoo hapa kwenye nani? Njoo hapa kwenye hii peak control off. Bonyeza accept. Then baada hapo utaseti volume na speed. Okay, kwa unaona hapa inacheza. Kwa kick itakapokuwa inatua basi snare inakuwa inapisha. Cheki. So hapa unaweza kukaongeza ukapunguza speed ya hicho kucheza cheza. Yaani kadri unavyoongeza ndio unapunguza. Kikiwa kidogo sana ndio umeongeza. You see? Yeah. Kwa hiyo mambo yanakuwa yako mukidi kabisa. Kwa hiyo unaweza ukatumia ile multiband ya kwanza ambayo nimeelekeza, unaweza kutumia multiband hii ya pili ambayo nimeelekeza ikakusaidia kupata ile smooth mixing katika beat yako bwana. Next video naelekeza namna gani ambavyo tunaweza tukatumia multiband kwenye upande wa vocal. So don't go anywhere kwa sababu video itakuwa soon sasa hivi. Thanks for watching. See you at the next video. Ciao.